Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa Juve Online TV, na kukaribisha sana katika kipindi cha maisha ya watakatifu. Leo ni tarehe 2 Machi, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Karoli Mwema mfiadini na mwenye heri Henriko Suso Mtawa. Tukiangaza maisha ya Mtakatifu Karoli Mwema mfiadini, Karoli alikuwa mwana wa Mtakatifu Kanuti, mfalme mfiadini wa Denmark. Alitawala katika nchi za Amiens, Ufaransa na za Flandria, Ubelgiji. Karoli alistahili kuitwa mwema kwa kuwa alikuwa mlinzi wa masikini. Alipolaumiwa kwamba anawapendelea mno masikini na kuwalaumu matajiri, alisema, hii ni kwa sababu najua sana shida za watu masikini na kiburi cha watu tajiri. Mnamo mwaka 1125 kulitokea njaa kubwa sana. Kila siku Mfalme Karoli aliwalisha masikini wapatao 100 katika kila nyumba yake. Alikataza watu wasipike pombe ili nafaka itumike kwa kupika mikate. Akaamuru mbwa wote wauawe kwa sababu walikuwa wanakula sehemu ya chakula. Akatoa amri pia watu walime ngano theluthi mbili ya mashamba na theluthi moja wapande mbaazi au maharage ambayo yanakuwa upesi. Alipogundua kuwa matajiri fulani walinunua vyakula na kuvilimbikiza kusudi wavilangue baadaye, Mtakatifu Karoli aliwalazimisha kuviuza mara moja tena kwa bei ya chini. Jambo hili liliwakasirisha sana walanguzi hao, hata wakaamua kumuua kanisani alimokuwa amekwenda na miguu mitupu kusali kama alivyozoea kufanya kila asubuhi. Mtazamaji, Mtakatifu Karoli Mwema mfiadini, hiyo ndio historia yake fupi, na leo tarehe 2 Machi Mama Kanisa anafanya kumbukumbu yake. Lakini pia tarehe na mwezi kama wa leo tarehe 2 Machi, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu nyingine tena ya mwenye heri Henriko Suso Mtawa. Baada ya kuzaliwa mjini Konstanz, Uswisi mwaka 1295, Henriko Suso alijiunga na shirika la watawa wa Mtakatifu Dominiko. Baadaye akawa padri na mchungaji hodari sana wa roho za watu. Mwenyewe aliishi kiroho kweli, hata alipewa neema ya kuishi hivyo kwa namna ya juu sana itwayo kifumbo. Katika safari zake nyingi za kichungaji alitembea kutoka Uswisi katika mikoa mbalimbali ya Ujerumani hadi Uholanzi. Miaka yake ya mwisho aliishi mjini Ulm, Ujerumani Magharibi. Alifariki dunia mwaka 1365. Mnamo tarehe 25 Januari aliwahi kuandika kitabu kiitwacho Kitabu cha Hekima Kuu juu ya maisha ya kiroho, nacho wakati ule kilitumiwa mahali pengi kwa sala ya moyoni. Maishani mwake alipenda sana kujitesa kwa hiari yake. Alijinyima chakula na kinywaji ili apate kujitesa kwa njaa na kiu. Pia alijipiga vibaya mara nyingi, akajitesa zaidi kwa namna nyingine alizozijua. Baada ya muda, alikatazwa na wakuu wake asijitese na kujipiga kama alivyozoea kufanya mchana na usiku. Aliambiwa asikeshe usiku wala asifunge chakula kwa sababu mazoea haya makali yalikuwa yakiharibu afya yake, akawa dhaifu na mgonjwa. Henriko aliyakubali kabisa makatazo haya, akaona kuwa ilimfaa kupumzika na kujipatia maburudisho. Maendeleo yake ya kiroho yanaonekana katika hadithi hii ambayo Henriko mwenyewe aliandika. Siku moja, wakati wa sala ya moyoni, alikuwa na maono. Alimuona kijana ambaye alimwambia maneno juu ya taabu tatu atakazozipata Henriko. Taabu ya kwanza, alisema kijana huyu, ni kwamba badala ya kujipiga mwenyewe kwa mikono yake, ataangukia mikononi mwa watu, nao wataharibu sifa na heshima yake mbele ya watu. Taabu ya pili ni kuwa kila mahali atakapotafuta upendo na uaminifu, atapata uchungu na uasi kwa namna nyingi, hata watu waliomwamini watamuhuzunikia na kumwonea huruma. Taabu ya tatu ni kuwa badala ya utamu wa Mungu aliouonja siku zote katika sala mpaka siku ile, atanyimwa utamu wote, ataukosa kabisa na kukauka.
Atajisikia kama ametupwa na Mungu na wanadamu pia. Wote rafiki kwa adui watamsumbua vibaya sana. Kisha kuonyeshwa magumu hayo, Henriko akasikia sauti moyoni mwake ikimwambia kwamba usiogope, mimi mwenyewe nitakuwa pamoja nawe, nitakusaidia kuyashika yote vizuri. Basi Henriko Suso alijitahidi sana kumwishia Bwana Yesu katika maisha yake kila siku. Alitekeleza wajibu wake vizuri alivyoweza na kuishi kiroho sana, akayapokea bila lalamiko lolote magumu yote yaliyomkabili. Hata hivyo, alijionyesha Mkristo hodari na mtawa mkamilifu sana. Sikukuu yake huadhimishwa tarehe 2 Machi. Ibada ya kumheshimu mwenye heri Henriko Suso ilikubaliwa zamani na mwaka 1831 wakuu wa kanisa walithibitisha tena. Mtazamaji, mwenye heri Henriko Suso mtawa, hiyo ndiyo historia yake, na mama kanisa leo tarehe 2 Machi anafanya kumbukumbu yake. Ewe mwenye heri Henriko Suso mtawa, pamoja na Mtakatifu Karoli Mwema mfiadini na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo.